Kidogo
Inakwenda ile.
inaleta radha hivi. Ni yale yale tu kama tulivyokuwa tunasema vijana wa sasa. Kwenye ule gol! Bao la kwanza wanaandika Mali, bao la kwanza Uthman tulikuwa tukimzungumzia Diakite anaitanguliza Mali kwa bao la kwanza.
Ni makosa ya kimawasiliano, ni makosa ya kimawasiliano kasi Mali kuingia. Unaona jinsi mpira ambavyo umekwenda umetengenezwa, mlinda mlango kwa jinsi ambavyo unaona walivyokwenda walipotokwa. Unaona wanaacha upande wa kulia, kushoto ambako ni kwa mlinda mlango, kulia kule Mali wanapenya na wanakwenda anaupenyeza mpira kulaini, na hii ni baada ya mlinda mlango kukosa ile mawasiliano na walinzi wake kuona nani anafuata mpira ule, naye akiamini pengine kupiga, maanake sema anaonekana kwa Osmani pale anaweza asipige moja kwa moja, lakini akamwachia mtu.
Pandisha bao! Bao la pili, bao la pili, na tulisema kwamba mahali ambapo si rafiki sana na pengine kuna mbinu na maarifa walikuwa wakifanya wachezaji wa timu ya Mali, ndivyo ambavyo wanapata bao la pili kutokana na mpira wa adhabu uliopigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Ngorongoro Heroes.
Tumeona Osman akaenda pale, na yeye alichofanya ni kwamba Osman kakaa kwa nyuma, lakini kilichofanyika ni kuuacha kwamba asiende kupiga. Kulikuwa na Diakite Abadru, na jinsi ilivyo unaona ule mpira ukapigwa moja kwa moja, umekwenda umegonga mwamba ule na haikuwa rebound.
Nickson Kibabage yuko pale, penyeza ule mpira lakini bado cheza bao! Bao la kwanza.
Ni bao la kwanza ambalo wanapata Ngorongoro, na kilichofanyika ni kwamba ule mpira wa adhabu uliopigwa mlinda mlango Yusuf Keita, yeye alichofanya ni kuupoza, lakini ameupoza kimakosa na walinzi, safu ya walinzi wa Mali wakitengeneza mtego pengine mchezaji kuotea, lakini walichofanya Ngorongoro ameng'amua hiyo na kwenda moja kwa moja kuto sita mpaka filimbi ya mwamuzi itakapoamua, na ndicho ambacho amefanya na kwenda kuandika bao la kwanza. Kwa unaona mabao sasa ni 2-1, Ngorongoro 1, Mali wakiwa mbele wakitangulia kwa mabao mawili.
SisiNiSoka, burudani inaendelea.